Toka nchi ya Brazil, maambukizi zaidi ya 11,000 ya COVID-19 yaripotiwa ndani ya saa 24. Lakini pia shirika la afya duniani lasitisha kwa muda majaribio ya dawa ya hydrochloroquine. Wizara ya afya nchini Brazil imetangaza maambukizi mapya 11,687 ya virusi vya corona na kufanya nchi hiyo kuwa na jumla ya maambukizi 376,669. Pia vifo 807 vimeripotiwa na kufanya idadi ya waliofariki kwa coronavirus kufikia 23,522. Brazil inatajwa kuwa nchi ya pili duniani kwa kuwa na maambukizi mengi zaidi. Zaidi ya watu 153,000 wamepona na huku watu 199,314 wakiwa bado wana maambukizi na watu 8,318 wako na hali mbaya zaidi. Nchi ya Brazil inakadiriwa kuwa na zaidi ya watu milioni 2.12 na rais wa nchi hiyo bado anasisitiza kuwa hayo ni mafua ya kawaida na hajachukua hatua yoyote, na suala hilo linafanya Marekani kuzuia watu wanaotoka Brazil. Shirika la Afya Duniani limesitisha kwa muda majaribio ya dawa ya hydrochloroquine, na majaribio hayo yalikuwa yakifanyika katika dawa ya malaria ili kuona kama inaweza kutibu virusi vya korona, na yamesitishwa kutokana na hofu ya usalama. Shirika hilo limesema vipimo vilikuwa vikifanywa katika mataifa kadhaa na vimesitishwa kwa muda kama hatua ya kuchukua tahadhari. Hatua hiyo inakuja baada ya utafiti uliofanywa na jarida la tiba duniani na kulibaini kwamba hakuna faida yoyote kwa kutumia dawa hiyo na matumizi yake yanaweza kuongeza idadi ya vifo kwa wagonjwa wa COVID-19. Shirika la Afya Duniani linafanyia majaribio dawa kadhaa kuona iwapo zinaweza kutibu ugonjwa huo, lakini limeonya kuwa wagonjwa wa COVID-19 hawafai kutumia hydrochloroquine kama dawa ya kutibu ugonjwa huo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini la msingi zaidi hakikisha una subscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.